Lakini leo tupo na Mtanzania ambaye anavuma sana na kwa jina la Jambazi wa Dar. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Sasa hivi.
Kama kawa.
Blaza, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Hamza Jabiri Hussein.
Hamza?
Hamza Jabiri Hussein.
Hamza si ndio huyo ambaye amefanya tukio? Ndio wewe ina maana. Jambazi wa Dar.
Kabisa yani.
Bwana Hamza wewe. Lakini Bwana Hamza ni ana asili kama Kisomalia. Wewe mbona kama ni Mtanzania fulani?
Mimi sio Mtanzania ila mimi nimechukua uraia wa Tanzania. Yaani hivi unavyoniona wewe huoni hata ndevu bwana?
Wewe ni raia wapi?
Somalia.
Eh?
Somalia. Mimi ni Msomali kabisa hivi unavyoniona wewe huoni hata ndevu zangu hazina ushirikiano. Mimi ni Msomali.
Okay. Umepokeaje hii taarifa kama Jambazi wa Dar? Na kwa nini unajiita Jambazi wa Dar na kwa nini umeamua kujiita Hamza?
Hamza hilo jina langu nilopewa na wazee wangu. Ila ili Jambazi wa Dar, mimi sijajiita Jambazi wa Dar. Ila nimepewa tu na watu wameniita Jambazi wa Dar. Basi inabidi Watanzania walipokea au na mimi nilipokea Jambazi wa Dar kutokana na tukio jinsi lilivyokuwa.
Wewe tukio leo umelifanyaje sasa? Kwa hiyo ina maana tukio ndio umelifanya wewe?
Ndio. Nimefanya mimi mwenyewe tena niko na akili zangu timamu, sijashashia na mtu yoyote. Unajua Watanzania ni wepesi wepesi sana Watanzania. Na nikicheki hata Tanzania hapa sisi, hapa Tanzania hatuna askari hapa. Ukiwajambisha kidogo tu watu tayari. Kwa nimejaribu kwamba niwajambishe kwanza kidogo tuangalie je kama hata kama nchi yetu labda itakuja kuingiliwa na vita labda watu watajitetea vipi na hivi vita vitakavyoingia.
Okay, tuanzie hapa Bwana Hamza, kama unavyosema wewe unaitwa Hamza na ni Jambazi wa Dar. Lakini sasa hivi mtandaoni imekuwa kasi sana jina la Bwana Hamza na hii kitu ambacho kimetokea ni sio kizuri labda nani. Wewe ulifikiriaje labda kufanya hilo tukio au Bwana Hamza kwa nini alifanya hilo tukio?
Wewe unakiona sio kizuri kwa sababu ni wewe, ila kwa mimi nakiona kizuri kwa sababu nasikia harufu ya damu. Yaani hivi ilivyo hadi sasa hivi najisikia kuuaua. Hata hivi ninavyozungumza na wewe hapa ilipo nakutamani tamani yani. Nani natamani kumwaga mwaga damu muda wote. Kabisa yani.
Okay. Hii kitu labda ilianzia wapi? Kwa sababu Bwana Hamza inapoonekana hakuwalenga raia, ila alikuwa mnalenga sana maaskari. Na baadhi ya mashuhuda ya watu walikuwa wanasema Bwana Hamza alikuwa anajaribu kuwatoa raia kwamba ondokeni ondokeni. Yeye alikuwa anadili na maaskari.
Unajua sisi hapa Tanzania hatuna jeshi. Unajua hapa Tanzania sisi hatuna jeshi la polisi. Umeona? Tofauti na kwetu Somalia. Somalia watu muda wote mtu halali, ukimwona ndani mtu akiamka na mjegejo, hata mtoto mdogo akiamka anatembea na mjegejo, yaani mtu akienda chooni ana mjegejo. Ushaelewa? Lakini hapa Tanzania mtu anatembea tu kimama mama, mtu anaenda sokoni kimama mama. Mtu si kule Somalia hata kama mtu akienda sokoni na mjegejo wake kabeba. Ushaelewa? Kwa hiyo hapa Tanzania nimeangalia askari wamelala sana. Kwa hata kama vita ikiingia, yani kwa jinsi nilivyowajaribu kidogo tu hapa, yani hawa askari wanne hawa wamekufa. Watu tayari, watu wana hao ndani ya walali. Umeona? Je, kama ingekuwa kwetu huko Somalia watu mpaka wanajificha chini ya bahari. Mimi unavyoniona amenishaka chini ya bahari mwezi mzima bila hata pua wangu kuitoa nje, chini ya bahari mwezi mzima. Umeona bwana?
Okay.
Yaani mimi ninavyokuambia ni kwamba nikwambia kwamba nasikia harufu ya damu. Nasikia harufu ya damu kweli. Hata kumtoa mamangu mzazi ni kitu cha kawaida. Yaani hata kumuua mamangu mzazi.
Okay, dhumuni ilikuwa ni nini labda? Yaani dhumuni la sasa kwa nini Watanzania wengi wanajiuliza kwa nini raia waliachwa na wakaenda kwa wakalengwa sana mapolisi? Kuna kitu kipo nyuma watu wanachosema.
Hiyo sitaki uniulize sana. Hilo sitaki yani hilo usiniulize sana kuhusu hiyo. Kama unataka kuniuliza sana nitafute siku nyingine. Sawa? Ila kama unataka kujua hili, wewe nitafute siku nyingine tu. Kwa sababu naona unanichimba chimba sasa, unanichimba chimba, unanitafutia sababu.
Jambazi wa Dar.
Ndo mimi hapa. Na hapa nilipo nasikia yani harufu ya damu, nanukia harufu ya damu hapa.
Okay. Tukio limetokea pale maeneo ya karibu na ubalozi wa Faransa. Ni mbali kidogo na Bwana Hamza kipindi anapokaa. Na Bwana Hamza mwenyewe amefariki. Lakini wewe umechukua lile, umevaa uhusika wa Jambazi wa Dar. Umelipenda sana brother.
Hiyo naipenda sana. Jambazi wa Dar. Yaani uhusika wangu kwa sababu mwenyewe nina roho ya kibedui, mimi bedui. Unaona bwana, mimi nina roho ya kuuaua. Kwa hata tukio ambalo unaliona kama limefanyika yani Na ndio maana napenda kujiita mimi mwenyewe. Yaani tukio alilofanya kama kalifanya yule, yani naona kama nimelifanya mimi kwa sababu mimi mwenyewe ndo ninajikuta nina roho kama ya yule. Na ndo hata watu, mimi sijajiita jambazi wa Dar, ila watu wameniita jambazi wa Dar. Acha waniite kwa sababu mimi mwenyewe nina roho ya kijambazi jambazi, nina roho ya kijasiri jasiri, nina roho ya kuuaua muda wowote. Yaani mimi ni muuaji. Umeona bwana? Yaani mimi nikikutana na mtu sibakishi mimi kuvunja miguu, kuvunja sijifirigisi, bandama, mapupu, siji nini nini. Yaani hivyo vitu vya kawaida kwangu. Na siku ile risasi iliyoingia ile pale, nimeona kabisa kwamba ile risasi sio ya askari, lakini ingekuwa ya askari asingekufa mtu pale. Ingekuwa risasi ya askari asingekufa mtu. Askari hawana risasi ya kumuua mtu.
Singekufa.
Singekufa.
Kwa ile risasi iliyoingia ilikuwa ni risasi ya nani?
Raia tu kajitolea tolea raia, kwa sababu lengo mimi ilikuwa so kumuondosha raia. Lengo ulikuwa unalijua kwamba mimi nataka kumuondosha nani. Kwa hiyo risasi kama ingekuwa ni ya askari mimi singeingia ndani ya mwili wangu. Ila kwa sababu risasi ni ya mtu mwingine, nikakubali tu, hebu iingie, lakini nimejua kwamba nitarudi. Kwa hivyo unavyoniona mpaka mimi nimerudi tena, nimekuja kutohoa sasa. Yaani nayatoa yale yaliyo moyoni kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Nchi yetu ujue imebadilika sana. Nchi yetu sisi imebadilika. Kuna vitu vinavyoendelea hapa kwenye nchi yetu vya kinyama. Watu wanatekwa. Umeona bwana, watu wanafanywa unyama, watu wanabakwa na watu wanaangalia. Sio kwamba watu hawapo, watu wapo wanaangalia. Lakini Bwana Hamza kufanya tukio kidogo kama hili hapa, eti tayari watu mnaanza kulalamika lalamika huko mtaani. Acha ni trend, mimi ndo jambazi wa Dar. Na naahidi kwamba ili bado halijaishia hapa, nitaendelea, nitafanya unyama. Yaani unyama nitakuja kuufanya, simbakishi mtu, nitaingia mtaa hadi mtaa. Yaani mtaa hadi mtaa nitafanya matukio.
Bwana Hamza.
Jambazi wa Dar.
Okay, Bwana Hamza, kitu gani ambacho labda kinakufanya labda unasema ile tukio ni endelevu, halijaishia hapa?
Kwa sababu naona kwanza wanapenda kuliongelea ongelea kati jambo lishaisha, kama watu washakufa, kama Hamza kashakufa, huyu Hamza aliopo sasa hivi, Hamza ni yule wa kuzimu tena, sio Hamza yule aliyokufa. Huyu Hamza mwingine sasa unamuona hapa au unazungumza naye, jambazi wa Dar, huyu ni Hamza mwingine wa kuzimu. Ushaelewa? Kwa hiyo si Hamza yule amekufa, mimi nimekuja kulipiza kisasi. Nahitaji kufanya kulipiza kisasi kwa sababu yule aliyokufa ni ndugu yangu, ndio maana mimi nikajichukua na mimi nikajivisha jina la Hamza. Aliyokufa ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi natembea na mapepo yake. Umeona bwana, hapa nilipo mimi mwenyewe nina mapepo, natembea na harufu ya damu, damu za watu zinanukilia. Yaani damu za watu zinanuka kwenye mwili wangu. Kwa hiyo mimi lazima nilipize kisasi. Umeona bwana? Na nchi yetu kama isipobadilika, mambo ni haya haya, ni mwendelezo tu. Yaani kwanza hivi vitu hivi vinavyoendelea endelea hivi vitu vinavyoendelea endelea hivi vistopishwe hivi. Hivi vitu vinavyoendelea endelea vikistopishwa, basi kila kitu kitakuwa kiko under control.
Okay, baadhi ya mashahidi wa mashuhuda wa ile tukio bwana, mashuhuda wanasema Bwana Hamza kuna maneno alikuwa anaongea pale kabla ya kufanya jambo lile ambalo amelifanya. Kuna maneno alikuwa anaongea, maneno mengine yalikuwa ni kama Kisomali. Wewe kama Msomali na unasema wewe ni Msomali, ni maneno gani ambayo alikuwa anaongea na tafsiri yake ilikuwa ni nini?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wewe kwani wewe hujui maana hiyo? Maana yake hujui?
Hicho ni Kiarabu. Wanasema kuna Kiarabu alikuwa anaongea Allahu Akbar, alafu kuna maneno kama ya Kisomali, kama ya Kilugha hivi alikuwa anaongea pia, ambao watu walikuwa hawaelewi pale.
Aha. Kwa hiyo unataka nikutafsirie sasa. Ni mauaji yaliyofanyika pale kwamba hapa tunaua hawa, hawa tunawabakisha. Tunaua hawa, hawa tunawabakisha. Tunaua hawa, hawa tunawabakisha. Yaani ndio kilichopo pale.
Ndio alikuwa anaongea.
Ndio kitu kinachoongelea. Bwana hawa hawana makosa, hawa ndio wenye makosa. Hawa hawana makosa, hawa ndio wenye makosa. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaongeleka pale.
Na kwa Kilugha alikuwa anaongeaje labda ambacho wewe labda unakijua hicho Kilugha alichokiongea, mlikuwa mnaongeaje?
Kitu ambacho kilikuwa kinaongelea. Ugenda ukae. Ugenda ukae. Kufa. Kufa, ukifa tukutsika. Kufa, kufa, ukifa tukutsika. Ndio hivyo.
Kisomali.
Iko Kisomali. Ukifa tukutsika. Na ukifa ndio pipo tena mama choni. Na unataka ukijua Kisomali vizuri.
Bwana huyo ndo jambazi wa Dar, anajiita jambazi wa Dar na ambaye ana trend kwa Instagram, mitandaoni, Facebook, wanamuongelea jambazi wa Dar, Twitter, watu wakitweet unaona kama kwenye comment pale ameandika jambazi wa Dar, ndo huyo bwana. Ni kitu ambacho Watanzania wanakuwa wanakipokea kwa kasi sana kitu ambacho hata kama ni kitu cha ajabu, hata kama ni kitu cha kutisha, lakini Watanzania wanakipokea.
Watanzania wanapenda, na Watanzania nilichogundua hata transformer ikifanya pap tayari wanajua bomu. Yaani nilichogundua kwamba mimi Watanzania wanapenda kupokea kitu chochote afu ni waoga. Yaani kitu chochote unakipokea lakini ni waoga. Hebu piga mahesabu kwamba mvua ikinyesha Watanzania wanakimbia, lakini gari ikiwa inakuja Mtanzania akimbii. Kwa hiyo utakuniambia kwamba Mtanzania haogopi kifo? Aya, mbona pale walikuwa wanakimbia? Pale tukio mbona yani tukio lilipofanyika mbona walikuwa wanakimbia? Kwa wamejichanganya. Mimi labda ninachokwambia kwamba bado kazi bado, yani hii ndio kwanza limeanza, yani vuguvugu. Umeona bwana, yani mpaka kieleweke. Na narudia tena, na watu wasipojirekebisha, kila siku moto huu. Bado nina silaha za kutosha tu nimezihifadhi chumbani. Si nimekwambia kwamba nimekuja kulipiza kisasi? Kwa bado kuna silaha. Yaani ninavyoona silaha huko ndani, huko ndani kuna silaha huko. Kwa hata unapokuja wewe hapo kidogo lazima uwe na walinzi. Nashangaa tu umekuja kiholela. Yaani wewe uogopi kufa wewe? Uogopi kufa? Yaani umekuja tu unajiamini eti mtu mmoja, wenzio wanakuja kama 10, 50. Yaani sikiza nikwambie kitu. Mimi nina uwezo wa kuua watu 50 kwa sekunde moja. Kwa sekunde moja nina uwezo wa kuua watu 50. Hebu cheki kwanza ule mjegejo ulioshikwa pale, ule unaitwa mwana ukome ule mjegejo. Kwa kimfano yani, nikiamua kupita nao mtaani, waweza kusema Rambo au Arnold Schwarzenegger. Au Komando Kipenzi. Sasa basi, mimi nakwambia kwamba hii swala bado. Hili swala bado kuna vitu vinaendelea katika nchi yetu. Hivi vitu visiporekebishwa, hivi vitu visiporekebishwa, hivi vitu katika nchi yetu, basi jambo bado.
Labda unaweza ukataja vitu gani ambavyo Tanzania au nchi yetu unahisi kuna jambo ambavyo au kuna mambo hayako sawa
Kwenye nchi yetu.
na Bwana Hamza akaamua kufanya tukio kama lile.
Asikiza ngombe kitu. Kwenye nchi yetu kuna mambo yapo. Eti kwa kimfano, hapa sasa hivi kuna jambo la chanjo hili. Ile jambo la chanjo silipo hili. Watu kwa sababu gani hawataki kuchanjwa? Kwa ajili gani watu wanapinga kuchanjwa? Akati mama hivi unampinga rais wako? Mama kashasema watu wachanjwe. Lakini unakuta eti kuna viongozi kabisa ambao wako serikalini, wao wanataka eti wao wanasema kwamba oh, chanjo hakuna kuchanjwa. Oh, si watoto zangu hakuna kuchanja. Wewe unampinga rais. Rais akishasema ni huyo ni final say. Kwa hiyo hili swala tusipoliongelea viongozi kupinga pinga mambo. Hata rais wetu mwingine walioondoka walikuwa hapingi pingi mambo. Kwa mama akasema kwamba watu wachanjwe, watu wachanjwe. Na hili swala hili swala lililotokea kwa sababu ya chanjo. Umeona? Mimi bwana, mimi namuunga sana rais wangu. Kwa sababu rais ameona mbali. Rais hawezi kufanya mambo ya kusema akaua watu wake. Ndio maana akaita chanjo. Hivi mtu gani unasikia kwamba kachanjwa afu amekufa? Sasa kwa ajili gani viongozi ambao wako serikalini wanapinga hili?
Okay, Bwana Hamza. Lakini pia watu wanajiuliza kwa nini wameuawa maaskari na sio raia.
Au si watu wanaopinga hao?
Askari wanapinga?
Ndio namba moja, namba moja kupinga pinga. Oh, ushaona kuna askari ambao wameenda kuchanjwa? Kuna askari umeona wameenda kuchanjwa?
Sijaona.
Sasa hao ndo namba moja. Na viongozi ambao wako serikalini wapo tena ni viongozi wa dini, wao ndo wanapinga kuchanjwa. Sasa eti piga mahesabu wewe, eti kiongozi wa dini alafu ni kiongozi wa serikalini lakini anapinga kuchanjwa. Kwa nini? Na rais kasema kwamba watu wachanjwe. Kwa hiyo tukio lililofanyika pale la haya mambo ya kupinga pinga, na hii watu wamenyoka. Kuanzia siku zijazo watoto wataenda kuchanjwa na wataruhusu watoto zao mpaka mashuleni waenda kachanjwe. Wasipokubali moto huu bado.
Naendeleza.
Mtaa hadi mtaa, naingia nyumba hadi nyumba, yani nyumba hadi nyumba, shikiwa mjegejo na daktari yuko pale unachanjwa. Shikiwa mjegejo, daktari pale yuko pale unachanjwa. Mambo ya kipuuzi puuzi mimi sitaki. Kwani unafikiri mama anapoteza gharama kiasi gani kutugharamia sisi kwa ajili ya chanjo? Mama anapoteza gharama nyingi, mama amejitoa utu wake. Ili mradi si tuchanjwe. Sasa nakwambia kwamba si ndugu yangu mimi amekufa Hamza.
Si ndio mimi hapa nimekuja kulipiza kisasi. Si ndio? Nataka watu wachanjwe. Mimi nataka watu wachanjwe na kama nilivyokuambia, tutaingia nyumba hadi chumba nikiwa na mjegejo wangu kama kawaida. Unasimamiwa unachanjwa, unasimamiwa unachanjwa, unasimamiwa unachanjwa. Hakuna kubisha.
Watanzania watakuwa wamesikia. Okay, Bwana Hamza, kuna vitu ambavyo vina trend tena pia mtandaoni. Zile nguo ambazo alivaa mhusika wa tukio zina trend, watu wanafanyia biashara sasa hivi. Kama barakashia, ile kofia aliyovaa Bwana Hamza, shati lile watu sasa hivi wanatangaza. Kwa upande wako unalionaje hili swala? Liko sahihi kufanya vile Watanzania wanavyofanya?
Ndio maana nakwambia Tanzania wana tamaa. Na kama wana tamaa, hilo swala mimi niachie mimi, nitaua mmoja baada ya mwingine na kupandisha bei hivi vitu. Huwezi kupandisha bei kiholela holela kwa sababu tu tukio, yani nguo kavaa ndugu yangu Hamza, basi tayari wewe unataka kufanya unawe upate tu hapo kipato. Si tamaa hiyo? Yaani mashati, kwani shati kama alikuwa anavaa ndugu yangu Hamza, sisi kule Somali kule tunauzaga tu bukujelo au shilingi 2000 Somali. Sasa hivi hayo mashati ndio umesema kwamba yamepanda shilingi ngapi?
Unauza 15,000 wewe.
15,000. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Hamza kavaa. Na kofia pia wanapandisha bei. Mimi nakwambia nitawalipua. Kazi wanayo mwaka wamekanyaga. Yaani wamekanyaga. Sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi hapa kama jambazi wa Dar, ninaloliweza huwa simwachiagi Mungu. Huwa nasababisha mimi mwenyewe. Na naamini kabisa kabisa. Yaani kuanzia kesho au kuanzia sasa hivi ninavyotoka hapa, nitapita duka hadi duka. Sehemu zote zinazouzwa kofia na hayo mashati nijue kwamba bei ziko vipi. Na nikiuliza bwana, shingapi? 15,000 risasi. Shingapi? 5,000 risasi. Kofia unauza shingapi? 10,000 bastola. Yaani navunja masikio. Wote simbakishi mtu.
Wewe una swali sana.
Mimi Mungu ni wa kwetu wote. Kuswali lazima ni swali.
Lakini sasa kwa nini imani hiyo inakuingia ya roho ambayo kwa binadamu wa kawaida sio sahihi kufanya matukio kama hayo?
Sasa sisi kwa sababu ya kule kwetu sisi Somali ni sisi kuua kitu ni kitu cha kawaida. Yaani kama unavyomuona huku kuku siku ya sikukuu si anachinjwa. Tena sometimes so hadi sikukuu siku yote anachinjwa kuku. Kwa kwetu kule muda wote ukisikia kwamba nataka kumchinja huyu unamchinja tu. Unataka kumpiga bastola huyu unampiga bastola. Yaani ukimwona tu mtu umemchukia kidogo kwetu kule Somali hivyo yani. Kwa hiyo yani sisi kwetu tuna roho ya kinyama. Yaani nadhani umeona hapa kuna ndugu zetu hawa, kuna ndugu zangu hapa hawa ndugu zangu hawa wa Pakistani hawa.
Pakistani.
Wa Pakistani hawa. So umeona? Wale wao wana roho ya kinyama. Sasa wale yani roho nilionayo mimi wale wakasubiri. Yaani wale mimi ndo nimewafundisha. Yaani wale walikuwa wanakuja kufanya mazoezi kwetu sisi Somalia huko. Umeona bwana? Kwa sisi kule kwetu Somalia tuna roho za kinyama kabisa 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 kabisa. Hata mama yako mzazi sometimes unamuona kama kuku tu. Kabisa, hata mama yako mzazi unamuona kama kuku, muda wote unamchinja.
Okay, tunaona polisi wamechukua watu wa karibu wale wa Hamza na nyumba kidogo ile imekuwa na ulinzi, lakini wewe bado unaendelea kulishikilia hilo jina la Hamza na kujiita jambazi wa Dar, na unasema una undugu wa Hamza.
Yani mimi ni kivuli chake Hamza. Yaani mimi ni kivuli tu hapa, lakini sio Hamza. So jina lililopo sasa hivi mimi ni jambazi wa Dar, lakini ni kivuli cha Hamza. Kwa hiyo kama umesema watu wameshikiliwa, sasa mimi kuna mtu kunishika mimi? Mtu ajaribu kushika moto huu aone. Hivi moto unaweza kuushika na kuuchezea? Hauwezi kuushika moto na kuuchezea. Ndio maana hivi unavyoniona mimi nipo. Ndio maana nakwambia kwamba kuanzia kesho au leo hii natoka hapa na majeshi yangu. Kwa sababu bado nina majeshi. Sio kwamba mimi niko peke yangu, bado nina majeshi. Hata kama akija kuniua mimi, najua bado wanatamani kuja kuniua na mimi, lakini wakiniua mimi bado kuna watu, vivuli vipo. Yaani mimi ni kivuli cha Hamza. Sasa kuna vivuli vingine ambavyo vinavyokuja mimi mwenyewe jambazi wa Dar, ambao utakuja kuniona AKA Bedui. Mimi hapa Bedui hapa. Mtoa Israeli, mtoa roho za watu. Kabisa yani. Ila unaonekana nawe kama unataka kufa kufa hivi.
Maana naona kama damu yako kidogo inanukilia nukulia vipi?
Bwana, isiwe jambo lina mimi kesho nikawa sipo hapa afu Watanzania wakasema Bwana Hamza hapa umefanya jambo. Kuwa serious kidogo. Hichi unachokiongea ni kipo serious brother?
Mimi kitu ninachokuambia kiko serious kabisa. Yaani kabisa kabisa mimi ni ndugu yake Hamza, lakini kivuli cha Hamza.
Kwa mtu ambaye anataka kufa unamjua kabisa.
Damu yake inanukilia. Yaani mimi nikipita hivi najua uso kwamba huyu anakufa mwezi ujao, huyu anakufa wiki ijayo, huyu anakufa. Sasa nafikiria kwa ajili gani achelewe kufa huyu? Kwa ajili gani aendelee kuwatia watu hasara kula nini? Nampiga bastola, nampiga risasi, nampiga mjegejo, akatulie tu asitie watu hasara.
Okay, Watanzania wanasema Bwana Hamza na watu baadhi ya clip ambazo sasa hivi zinaendelea kusambaa mtandaoni. Bwana Hamza alikuwa ni mtu wa watu bwana. Alikuwa anatoa zawadi na kuna baadhi walimpa tuzo, majirani pia walimpa tuzo ya nidhamu, wanasema nidhamu, tuzo ya nidhamu, tuzo ya upendo. Watu wanajiuliza kwa nini sasa ile tuzo ya upendo na kupendwa na watu, kwa nini akaamua kufanya jambo kama lile pale peke yake?
Siku zote yani yule mwenye upendo ndio mwenye kufanya maovu. Hata kama ukiangalia yani mtu anaenda sana msikitini ndio mwenye maovu. Yaani mtu unaona mtu muda wote anaenda kuswali msikitini, sijui anafanyaje, lakini kuna anajiwekea kivuli. Umeona bwana, kuna vitu mbeleni ambavyo anafanya. Ila mimi labda nikwambie tu, ndugu yangu mimi ni mtu wa watu, lakini watu wamemchokoza. Na ndio maana nakwambia kwamba kuna kitu hapa kipo. Bila mimi sitaki kukirudia, lakini kuna kitu kipo. Watu wamemchokoza. Mbona alikuwa anagawa mahela kwa watu, alikuwa anakunywa bia na watu, alikuwa na wakupangia majumba wadada hivyo watu, mtu sikaishiwa kodi anakuja kwa ndugu yangu, ndio hivyo. Sasa mimi vile vitu vinaniuma. Mimi labda nikwambie hata wale tu ambao walikuwa wanapangiwa nyumba na ndugu yangu, wale ambao walikuwa wanakula bata na ndugu yangu, kuanzia kesho pia kazi wanayo. Kila aliyokula cha ndugu yangu na mimi kazi anayo.
Unawajua wote?
Mimi nina maono, ndio maana nakwambia hata mtu akitaka kufa namuona. Sasa bedui, mimi si bedui. Israeli mtu aloza watu. Kwa mimi hapa nilipo hata mtu namjua sasa yule hadi umri wako mimi naujua hapo sasa hizi.
Mfano mimi na umri wa miaka mingapi?
25. Wewe una miaka 25 wewe.
Unagusa mule mule.
Alafu wewe mzaliwa wa Kigoma wewe.
Kwa nini Kigoma?
Tayari nakuona wewe ni mzaliwa wa Kigoma.
Umekosea hapa kwenye mzaliwa ndo umekosea ndugu yangu Hamza.
Alafu una watoto wawili wewe. Mmoja anaitwa Sabla, mmoja anaitwa
Bwana huyo ndo bwana jambazi wa Dar au vipi? Kwako ujambazi wa Dar au vipi? Ili jina umelipokeaje na unalifanyia biashara, labda unaona kama ni fursa kwako?
Yani mimi kama jambazi wa Dar, sio kwamba labda ni jina nimepokea kwa ubaya. Jina nimelipenda, mimi ndo jambazi wa Dar, alafu isitoshe yani kwamba ili jina nimelipenda kutoka moyoni mwangu. Mimi ni jambazi wa Dar na ahadi yangu ikitimia, labda ili jina ndo nitaliacha. Ila kwanza nataka kwanza nilipize kisasi kwa yale walomfanyia ndugu yangu, kwanza mimi nilipize. Labda wanaoniangalia kuanzia hivi sasa wajue kabisa kwamba mimi sio Hamza nilofanya tukio, ila mimi ni kivuli cha Hamza. Ila mimi na trend kwa jina la jambazi wa Dar. Ndio mimi hapa. Bedui aka Israeli mtu wa roho za watu.
Okay, unawaambiaje labda Watanzania kwa hofu ambayo sasa hivi wanayo kutokana na matukio ambayo yanatokea sasa hivi ya watu kushambulia, kufanyaje? Unawatoaje wasiwasi au unawaambiaje Watanzania kwa sasa?
Wao tu wawe na wasiwasi, lakini pia wajirekebishe. Wakijirekebisha nchi yetu itakuwa na amani, lakini wasipojirekebisha nchi haina amani. Hata baba nyumbani ukimkosea, basi lazima nyumbani urudi kwa wasiwasi, unafikiria kwamba je, baba nitamkuta yuko sebleni? Baba nitamkuta yuko sebleni. Hasa kwa hili tukio lililotokea, kama Watanzania watajirekebisha, basi nchi yetu itakuwa ya amani. Tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere, vita ilikuwa kipindi cha Mandela huko. Umeona Mandela ndo alipigana na vita, lakini kuanzia Mwalimu Nyerere kuja huku hakuna hata mtu alionaswa kibao. Lakini hapa kuna mambo yameingiliana ingiliana hapa. Umeona watu wamejifanya bichi, kila mtu anajijua yeye. Basi haina shida, kama watajirekebisha tutaenda vizuri, na watoe hofu kabisa, hizi hofu zisiwepo.
Bwana, watu wanasema Bwana Hamza alikuwa na migodi sana. Ni mtu ambaye alikuwa anamiliki magodi au anafanya biashara za madini.
Ana hela chafu. Yaani ana pesa mpaka anapolala tu yeye kwenye godoro lake ni pesa na hali ya pesa. Na ni mfanyabiashara mkubwa tu wa madini. Ila kuna vitu tu ambavyo hawajavipenda vinavyoendelea, kwa sababu na yeye wanamuhujumu pia kwenye mgodi wake. Yaani hii serikali yetu inafika mpaka kwenye mgodi wa Blaza. Umeona bwana? Sasa mgodi Blaza unamuingizia hela, alafu design kwamba watu wanakuja kuhujumu hujumu tena hapa, inakuwaje kuwaje hapa? Yaani kwa kifano hata wewe hivi labda kwamba wewe unakosa kwamba sehemu fulani mimi inaniingizia hela, alafu unakuja mtu anakuingiza kuhujumu. Sababu Blaza anakuwa anatafuta pesa yake kwa haki kabisa. Mgodi wake ameulipia serikalini. Yaani una vibali vote, lakini bado unakuta bado serikali inamfuatilia fuatilia. Hebu cheki kwanza hiyo kitu. Kwa hiyo mgodi kweli anao. Na mchimba madini ni mzuri tu. Hata yale madini ambayo ulionaga nani yule bwana Laiza. Bwana Laiza tu alijifanya kachimba hela, lakini alienda kuchukua kwa Blaza Hamza.
Unawe pesa unazo.
Mimi niko vizuri sasa, uangalii wewe unaona mimi naishiishi tu. Mimi niko vizuri saizi. So kusema kwamba bado na pesa nyingi sana. Ila kama mimi hapa jambazi wa Dar, mimi na pesa zangu nyingi kwa sababu na nyumba zangu 5 nimeweka wapangaji wangu, na kosta zangu 8 zipo zinaingiza hela, zinazoenda Buguruni, muona zingine zinaenda Tabata Kimanga, zipo na boda boda zangu 12 zinaingiza hesabu hapa 8,000 kila siku. Muona bwana, pia na mabanda ya chipsi ambayo nachukua hesabu pia. Lakini pia vi business vidogo vidogo vipo vingi, yani hela kula inisumbue.
Okay bwana, umeambia Watanzania wasio na wasiwasi. Vipi kwa upande wa serikali unawaambia nini pia kutokana na matukio ambayo yanaendelea?
Yani serikali mimi naiambia kwamba waangalie kwa jicho la pili yanayotokea kwamba yani source ni nini? Yani kama serikali sababu sisi macho yetu yapo kwenye serikali au raia macho yao yapo katika serikali. Watu waangalie kwa jicho la pili. Kwa nini hiki kitu fulani kinatokea? Lakini labda kama ukiangalia takia tukio linatokea, serikali imenyamaza kimya. Sasa hebu kama wewe labda unaiangaliaje? Au unaiangalia au raia wanaiangalia vipi serikali? Serikali haitaki kuangalia wananchi wake, ila serikali inaangalia wananchi wake wakati wa kupiga kura, kupiga kampeni, ndio serikali inaangalia. Lakini kipindi wakishapata wanachokitaka, basi serikali haiangalii raia wanaishi vipi. Na ndio maana mambo kama haya, mtu kashapiga zake kula, kashapiga zake kampeni, mpaka wewe umepata huko sehemu fulani, alafu unaleta dharau, mtu anaona tu kwamba mtu afanye matukio kama haya. Kwa sababu unafikiri kama brother hajapiga kampeni. Sio kampiga kampeni mpaka kiongozi labda akakaa pale sehemu fulani. Kwa vitu kama hivyo yani.
Okay bwana, Watanzania, haya ni maoni ya bwana Jambazi wa Dar ambaye ana trend huko mitandaoni. Kwa nini sasa na wewe ulivyoona vile puf, bwana Hamza akafanya vile, na wewe kwa nini ukabadilisha ukaamua kujiandika jina labda Jambazi wa Dar, sio nini Bedui?
Mimi mwenyewe kwa sababu maisha yangu yenyewe ya kibedui bedui ya kikatili katili, mimi mwenyewe muuaji. Hasa kwa jigani mimi vitu nilivyofanya nimependezewa navyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe watu wajue kabisa, hata kama wakikutana na mimi uchochoroni wapi, wajue kabisa mimi ni jambazi wa Dar, alafu mimi mwenyewe aka bedui muuaji Israeli mtoa roho za watu. Mimi nikishika mtu
Okay bwana Hamza au Jambazi wa Dar kama unavyosema mwenyewe unavyojiita. Watanzania sasa hivi imekuwa wanaoga fulani kuogopa watu ambao wana muonekano kama Hamza. Wana muonekano kama wa Hamza hapa Tanzania. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hili swala?
nakumbuka hata kipindi cha corona. Kipindi cha corona unajua akipita mzungu tu au mchina anaogopeka. Kwa hiyo kuogopeka mtu mwenye kama Hamza kitu cha kawaida tu mbona. Si Msomali. Sasa Somali, wa Somali sisi ni magaidi. Sasa magaidi, mtu kwanza ushakuwa gaidi afu kuna mtu ambaye atakuwa karibu na wewe? Hakuna mtu kama wewe ambaye anaweza kuwa karibu na wewe.
Okay bwana, tumekusikiliza mwanzo mwisho na Watanzania watakuwa kidogo wamefurahi, wameenjoy kwa sababu tunawapa kitu ambacho wanakitaka. Bwana Hamza, neno la mwisho labda kuambia watazamaji sasa hivi,
Kwanza ukiita Hamza usikose kuita jambazi wa Dar. Maana hilo ndio jina langu ambalo nimepewa na raia, alafu isitoshe kwamba ni jina ambalo mimi tayari nishaanza kulipenda na nalipenda. Umeona bwana? Hapo unazungumzia kwamba kitu cha mwisho kwamba naambia nini?
watu wanaokufuatilia sasa hivi hapa ambao wanatazama na Watanzania kiujumla.
Watanzania kwamba mimi ninachowaambia kwamba wasiwe na hofu, wawe na amani tu.
Tukio lishaisha lile, na viongozi wetu kama watakuwa na discipline basi hakuna kinachoendelea, tutaishi kidiscipline. Lakini kama hawatoishi kidiscipline basi na sisi tutawaonesha discipline.
Haya bwana. Cha msingi na cha kukusii wewe ambao ulikuwa unatutazama na unafuatilia hichi mwanzo mwisho mahojiano haya, ni kusubscribe hapo chini na kucomment kitu gani ambacho kime happen au vipi. Hii ni Foxe TV. Thanks, one love.